Maafisa wawili wa polisi wameuawa nchini Sierra Leone baada ya maandamano ya kupinga matatizo ya kiuchumi yaliyoingia katika mapigano kati ya vikosi vya usalama na vijana wakimtaka rais ajiuzulu. Makamu wa Rais Mohamed Juldeh Jalloh ametangaza amri ya kutotoka nje kwa nchi nzima na kusema watu wasio na hatia wa Sierra Leone wakiwamo baadhi ya maafisa wa usalama wameuawa. Mamia ya waandamanaji walikuwa wamekamatwa kufuatia vurugu hizo. Mhudumu wa afya katika hospitali moja mjini Freetown alisema makumi ya watu wamejeruhiwa. Katika kitongoji cha Kis kilichopo mashariki mwa mji huo, waandamanaji walirusha mawe na fimbo kwa vikosi vya usalama ambavyo vilifyatua mabomu ya machozi kuelekea upande wao. Waandamanaji kadhaa walisema kuwa vikosi vya usalama pia vilifyatua risasi za moto. Waandamanaji walisikika wakiimba "Bio must go", wakimrejelea Rais Julius Maada Bio ambaye kwa sasa yuko nchini Uingereza kwa ziara. Mimi ni raia wa Sierra Leone. Tulijitokeza asubuhi kuelezea hisia zetu kwa Umoja wa Mataifa kusema kwa nini tunateseka na matatizo yetu ni nini. Moja, hatuna uhuru wa kujieleza, na mbili, hakuna heshima kwa wasisi wanawake, na uchumi wetu uko chini, uko chini, na gharama za maisha ni kubwa sana. Kwa sababu hiyo tunateseka, tunateseka. Mtandao ulizuiwa kwa muda mjini Freetown hapo jana majira ya alasiri kulingana na NetBlock, kikundi cha ufuatiliaji wa mtandao. Maandamano pia yalifanyika katika mji wa Makeni na mji wa Magburaka katika jimbo la kaskazini mwa nchi hiyo. Wanawake wa Grassroots wa Sierra Leone, kundi la wafanyabiashara wa soko, walikuwa wameitisha mkutano wa amani kuvuta hisia kwenye matatizo ya kiuchumi na masuala mengi yanayoathiri wanawake wa Sierra Leone. Katika taarifa, mratibu wa usalama wa taifa alikanusha kuwa shirika lolote lilikuwa limeomba kibali cha kuandamana. Siku ya Jumanne, serikali ilisema kuwa iliwaagiza wanajeshi kusaidia polisi kushughulikia hali inayoweza kuwa tete ya usalama. Hatari ya makabiliano inatajwa kuwa ilichochewa na uchochezi wa mara kwa mara wa mitandao ya kijamii wa watu kuanzisha maandamano ya vurugu nchini kote kwa lengo la kuharibu amani na utulivu wa serikali. Wanawake ambao walikuwa wamekusanyika katikati mwa jiji siku ya Jumatano asubuhi wakiwa na mabango, baadaye wakiimba, baadaye walikimbia eneo la tukio huku mvutano ukiongezeka. Vikosi vya usalama viliwatawanya waandamanaji hao ambao walikimbilia katika vitongoji vilivyoko mashariki mwa mji huo. Umoja wa Ulaya na ubalozi wa Uingereza nchini Sierra Leone ulitoa wito kwa pande zote kujiepusha na ghasia. Umoja wa Mataifa pia ulionyesha wasiwasi wake juu ya matukio ya vurugu. Mapema Julai, wafanyabiashara wa soko la wanawake na mwanasiasa wa upinzani Femi Claudius Cole walifanya maandamano tofauti kuhusu kupanda kwa gharama za maisha. Cole, mwanzilishi na mkuu wa Unity Party, na baadhi ya wanawake wengine 50 walikamatwa, lakini baadaye wakaachiliwa bila kufunguliwa mashtaka. Dennis Bright, mwenyekiti wa muungano mkuu wa kitaifa, chama kingine cha kisiasa, pia alikamatwa. Watu milioni 8 wa Sierra Leone wanaishi katika mojawapo ya mataifa masikini zaidi duniani, wakiorodhesha 182 kati ya nchi 189 katika fahilisi ya maendeleo ya binadamu ya Umoja wa Mataifa, alama ya ustawi. Uchumi wake uliotegemea sana madini uliharibiwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza mwaka 1991 hadi mwaka 2002 na kusababisha vifo vya takribani 120,000. Juhudi za kujenga upya zilirejeshwa nyuma na janga la Ebola mnamo mwaka 2014 hadi mwaka 2016, kushuka kwa bei ya bidhaa ulimwenguni na janga la virusi vya korona, yote ambayo yametatiza biashara na uwekezaji na kuathiri mauzo ya nje. Bio alimrithi Ernest Bai Koroma kama rais mwaka 2018 baada ya kampeni ya uchaguzi iliyochafuka ambapo aliendesha kampeni dhidi ya ufisadi na kuahidi maisha bora kwa maskini ikiwa ni pamoja na elimu bila malipo kwa wanafunzi wa shule za msingi na upili. Uchaguzi mkuu ujao umepangwa kufanyika Juni 2023. Asia Gamba, Mwanzo TV.